Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa, na wewe msikilizaji, na wewe mtazamaji, ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana kwa kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Pendwa, ninakukaribisha tena kuyapokea maneno ya Mungu. Pendwa, kumbuka kwamba hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru katika ulimwengu huu ambao umejaa giza. Giza imetanda katika kona zote za dunia hii, giza imetanda kila sehemu na kila mahali, kuanzia Afrika mpaka Ulaya, kutoka Ulaya mpaka Asia, kutoka Asia mpaka Amerika, kutoka Amerika mpaka Australia. Mpendwa, sasa hii ni sauti ya mtu aliaye duniani, aliaye duniani. Iweni nuru na iweni watakatifu. Mpendwa, asante sana mpendwa, kwa kuungana nami katika siku ya leo kupokea maneno ya Mungu. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka mpendwa, mahubiri haya unapokea moja kwa moja kutoka hapa kwenye ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu, ni furaha kubwa sana kuweza kuwa na wewe napokuletea maneno au neno la Mungu katika siku ya leo. Kumbuka mpendwa, ninakuhubiria Yesu Kristo aliye hai. Mimi siji hapa kuhubiria dini. Mimi mpendwa, maana Yesu Kristo ninayemwamini, Yesu Kristo ninayemhubiri kwako sio wa dini, sio wa dini, sio Mpentekoste, sio Msabato. Yesu sio Muislamu, Yesu sio Mwanglikana, Yesu sio Mbaptisti, Yesu sio Mlutherani, Yesu sio Mwassemblies, Yesu sio wa dini yoyote katika ulimwengu huu. Maana tunaona katika siku za leo mpendwa, wengi wenu mmekuwa wa dini sana, mmekuwa wa dini sana. Sasa wewe ndugu na wewe mpendwa katika Yesu Kristo ambaye tayari unanisikiliza hapa, umeshaona kwamba hii ni sehemu sahihi, unapokea chakula sahihi cha kiroho, kwamba hapa mpendwa ni kwenye chemichemi ya uzima, chemichemi ya maji inayobubujika, kama vile Yesu alipomwambia yule mwanamke kwamba njoo kwangu unywe maji ambayo yatabubujika ndani yako, hautapata kiu tena, hautapata kiu tena. Nao mpendwa, sasa kama unaona hapa ni sehemu sahihi, basi wape ndugu na jamaa na marafiki, na wao waweze kupokea neno la Mungu lililo sahihi mpendwa, maana siku tulizo nazo ni za hatari, ni siku mbaya sana, siku mbaya sana. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe waangalifu tunavyoishi maisha haya. Uwe mwangalifu, uwe makini sana, usiishi kama mjinga, usiishi kama mpumbavu. Neno la Mungu linatuambia mpendwa, na wengi wenu mnaishi kama wapumbavu na wajinga. Kwa nini mpendwa? Ndugu na wewe mtazamaji unanisikiliza, ninapotumia lugha hii sio kwa nia mbaya, sio kumtukana mtu, ila kama hii imekukwaza wewe hapo ulipo unasema oh, hiyo sio mtumishi. Mpendwa, kuwa mtumishi sio kuhubiri kisomi, sio kuangalia sura yako na usomi wako. Hapana, huo sio utumishi, sio utumishi. Sasa wewe kama umekwazika, ina maana naongea na wewe umeshakuwa mpumbavu na mjinga katika mambo ya kiroho. Maana neno la Mungu linatuambia hizi ni siku mbaya, siku ni mbaya. Tusiwe wajinga, tusiishi kama watu ambao hawana hekima. Na hizi hekima sio za kibinadamu, sio za usomi wako, za PhD na masters ulizozipata huko chuoni au chuo kikuu. Hapana, hapana mpendwa, ni tofauti, tofauti kabisa, tofauti kabisa mpendwa, tofauti. Sasa wengi wenu mnaishi kama wajinga na wapumbavu. Injili za hivi zinazowaambia tubuni dhambi zenu, mpokee Yesu Kristo. Yesu sio wa dini, Yesu sio wa nabii zenu, Yesu sio wa mitume zenu wa uongo. Yesu hapatikani kupitia pesa. Utumishi wa Mungu Mtumishi wa kweli sio wa kweli unagawagawa pesa na watu wahubiri kutubu dhambi. Hapana, sio utumishi wa kweli, ni kuwanunua moyo wa shetani. Yaani mnaona kama injili za hivi pendwa, mnaona kama hazifai hizi tunazohubiri za kutokuwapa pesa, mnaona hazifai. Yaani mnataka watu wanao waambia kubarikiwa, kesho yake kwambie wewe utaamka umeshakuwa bilionea, unachukua mzigo China, China ndio utanifuata mzigo wako, au utapata. Wengi mmekaa nayo maneno hayo. Nabii alinitabiria akasema mimi nitaenda Marekani, niishi Marekani. Alinitabiria akaniambia napata pasipoti mimi. Mambo ya kijinga kijinga, mambo ya puzi puzi ndio mnataka hayo ndio mnataka. Mwambie mtabarikiwa, ukitoa lazima ubarikiwe. Alikwambia nani? Alikwambia nani mpendwa kwamba ni lazima? Wewe unamlazimisha Yesu, unamlazimisha Mungu akubariki wewe. Wewe hapo ulipo mpendwa, unamlazimisha Mungu, unamlazimisha Mungu akubariki. Mpendwa, hilo haiwezekani. Hao watu hao wanaowahubiria hao hawafundishi njia ya Mungu iliyo ya kweli. Watu wa hivyo hawaifundishi njia ya Mungu iliyo kweli. Hapana mpendwa, hapana. Pako na maji haya mambo mpendwa, yani siku hizi ninachokiona mpendwa, haya si mawazo yangu, sio elimu yangu mpendwa, ni mambo utayaona, utayaelewa katika hali ya kiroho. Haya mambo utayaona na kuyaelewa katika hali ya kiroho. Ukiangalia dunia ilivyo, dunia ilivyo mpendwa, kuna ugonjwa mmoja ambao unaua na utangamiza watu wengi. Ugonjwa huo ni dhambi, na ugonjwa huo umeanzia hata makanisani. Ndio maana siku hizi hatuhubirii tu wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, tunaanza na ninyi wa dini, walokole, wapagani, walokole wapagani ambao mmejaa makanisani, mmejaa makanisani humo, wachungaji wenu, manabii zenu wa uongo, mitume zenu wa uongo, wainjilisti wenu wanaokusanya mapato wanapowaletea Injili, hao wote mabishopu wenu, maaskofu wenu, pendwa, hawaihubiri njia ya Mungu iliyo kweli, iliyo kweli. Wanaambia vitu vingine tofauti kabisa, injili tofauti, mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuelewa. Sasa nakwambia huu ni wakati wa wewe kufanya maamuzi kwamba huu ugonjwa wa dhambi huu ambao umeanzia hata makanisani, kwamba usiwe kifo chako, ukatae. Kataa mpendwa, kataa. Na usipofanya hivyo, nakuambia hivi, mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, askofu wako, mchungaji wako nani, hao wote hakuna atakaye kutoa au kuokoa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kusikitisha sana. Pendwa, kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai inawezekanaje? Ukifa ukiwa katika dhambi, hiyo ndio inakuwa imewezekana hapo.
Hapo mpendwa, wewe imekwisha, imekwisha, imekwisha. Sasa wengi wenu siku hizi mnaokoka hata kwa nia mbaya. Watu wanaopokea wokovu kwa malengo mabaya. Mtu anaenda anaamini, hapa nikiokoka lazima niwe tajiri. Mtu anasema ngoja nikasome, ngoja nikasome, nitapiga sadaka, nitatoza sadaka mpaka watu washangae. Na analenga yale maeneo yale yale ya sadaka kule kule. Akirudi hamsikii kwamba Yesu anarudi, hawaambii tubuni dhambi zenu. Wapendwa, hasa wewe unajiuliza, na huyu mtu vipi, inakuwaje? Maana mpendwa, kazi tuliyopewa ya kwanza ni kuwaleta mamilioni kwa Yesu Kristo, tuwatoe katika ufalme wa giza. Maana ile nayo ndiyo sababu ya kwanza iliyomleta Yesu Kristo hapa duniani, akawacha utukufu wake wa kimungu kule mbinguni. Mbinguni mpendwa, hajaja akileta maji ya upako. Yesu hajaleta mafuta ya upako. Yesu hajaleta vitambaa vya upako. Yesu hajaleta injili hizi tunazoziona siku za leo za watu kwamba wasipotoa wanatenda dhambi. Hizi injili hajaleta Yesu Kristo aliye hai. Yesu aliye Kristo aliye hai. Ndio maana walipomuuliza Yesu Kristo wakamwambia Yesu, Yesu, najua hao watu walikuwa wanajaribu kumtegatega kila mahali, wanamuuliza vipi, ni ipi amri, ni ipi amri iliyo kuu katika zote, kati ya zote ndani ya Torati? Hawajui wa kwamba walikuwa wanamuuliza Mungu, Mungu, walikuwa wanamwangalia, hajasoma, hana PhD, swali hili hawezi. Na ninyi ndio mnafanya hivyo, watu wa kizazi hiki. Yule hawezi kuhubiri vizuri, hajaenda kusoma theolojia akamfundisha. Na cha ajabu, na cha ajabu, ninyi ambao mmesoma mkasoma kweli, mnatufundisha pumba, mnafundisha watu pumba. Mawazo ya mwanadamu sio kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kuongozwa na Roho wa Mungu. Sasa wanamtega, ipi amri hiyo kuu kati ya zote? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, au ufahamu wako wote, na kwa nguvu zako zote. Kaambia hii ndio ya kwanza, hii ndio ya kwanza. Lakini ninyi mnawapenda hawa walimu wenu, walimu wa neno la Mungu, mnapana majina makubwa. Kwa hiyo yeye atakachokifundisha mnakubali kabisa, hamjui kupima mawazo ya mwanadamu. Maana imani lazima iende na matendo. Hey, Yesu hajauza mafuta, Yesu hajawapa watu pesa. Hasa utumishi gani huu? Yesu hajawauzia watu maji. Hasa haya mnakubaliana, mnayakubali kubalije? Yanakubalikaje kati yenu haya mambo? Kwa nini yanakubalika? Yesu hajafanya mpendwa, hajafanya Yesu Kristo, lakini ninyi mnafanyaje? Hawa watu hao mnaowaamini mnapenda zaidi hata Yesu Kristo. Yesu najua, angalia wewe unavyoenda kumhonga binadamu. Wengi wenu mnaamini kwamba kumfanyia mchungaji au askofu au nabii wako mtume wako pelekea pesa na nini kwamba ndio kubarikiwa.
Mnaamini hivyo, wengi wenu, wengi wenu ndio mnaamini hivyo. Lakini sasa hapa Yesu ilibidi aongezee pale, ili kwamba awaonyeshe kwamba haya, hizi amri mbili ndio torati lote na unabii wote au na manabii. Akamwambia na pili, nasema mpende jirani yako kama we mwenyewe. Sasa wewe kwa nini una mamali? Una mamali na mapesa na ni mtumishi wa Mungu, au wewe ni mlokole unasema unajidanganya kwamba umempokea Yesu Kristo. Kwa nini jirani yako analala njaa na wewe unaamuka unaenda kumwaga chakula nje, watoto wake wanakuja kula pale pale ulipomwaga nje, na tena wafukuza, waambia nyie mbwa, mwe mnaacha kuja kula masalio nayo mwaga mimi. Unaona, aje ndio walokole, mapepo, mapepo ninyi, ninyi mapepo, mapepo, kwa jina la Yesu mshindwe. Na hizi roho ndio tunaziona katika maisha ya watumishi wengi wengi, pendwa. Hawa watu hawa watumishi wengi wa siku za leo, hasa huu utumishi wa kisomi ambao umeingia katika siku za leo. Mtu ni mtumishi, askofu, askofu anaona watu yatima na wajane, na hata cha kushangaza hao manabii zenu eti wanawasaidia watu, yani mwenye hao mapango ya wanyang'anyi ya manabii zenu, kuna wasiojiweza wamo mule mule, lakini wanakuwa wanasaidia baadhi ya watu fulani, watu fulani wanakuja, watu ambao tayari wana uwezo, hawalali njaa, ndio wanakuja wanapewa magari, mnasema ndio wana watumishi. Hamuna akili, hamuna akili ninyi, kizazi ambacho hakina akili ninyi pendwa. Sasa watumishi na watumishi mwingi wa leo, siku tulizo nazo, watu hawafundishi au hawaifundishi iliyo kweli ambayo ni njia ya Mungu. Maana wahubiri wa siku za leo ni wasomi sana, wamesoma sana, hawataki kukwaza wanadamu. Wanamwambia Mungu, kwazika wewe shauri yako. Lakini hawa tulio nao ndio uchumi wetu, ndio vitega uchumi vyetu, hatuwezi. Watakwambia tutarushaje jiwe sehemu ambapo tumeweka mayai? Ndio wanafanya, wanakwambia hatutupi, haturushi jiwe pale ambapo tumeweka yai. Kwa hiyo ninyi ni kama mayai, wakitaka wanachukua wanakula. Ndio maana mnakufa kama mende. Maana wengi wenu mko kama nabii zenu, na unaanza magonjwa, visukari, vipindupindu, korona, Ebola, vyote mnapata kutoka mitume zenu na manabii zenu wa uongo. Hayo yote mnapata wapendwa. Niambie wewe, mbona korona iko dunia yote? Mimi sijui, nakwambia ni kutoka kwa manabii zenu hao hao. Maana neno la Mungu linatuambia watakuja manabii wa uongo, na wapo wanavyofanya. Ninaposoma neno la Mungu hapa hapa siyaoni, siyaoni. Lakini mnafanyaje wajinga? Mnakimbia huko. Wachungaji wasomi, wainjilisti wasomi, hawataki kukwaza mtu, hawataki. Kwa hiyo hawaifundishi njia ya Mungu iliyo kweli, hapana. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe unaosema kwamba injili ya uongo, injili ya uongo ni kuhubiri kwa kutazama sura za watu na vyeo vyao. Hiyo ni injili ya uongo. Pendwa, ujumbe huu unakujia tena kutoka hapa katika sauti au katika ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa, na ni sauti ya mtu aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru, mpendwa. Dunia imetanda, giza limetanda katika dunia nzima.
Utukufu wa Mungu umetoweka kwa sababu dhambi zimejaa katika kona. Maana hata katika makanisa ambapo watu watakiwa muone Yesu Kristo, sasa hivi kuna giza mpendwa. Makanisa mengi, sijasema ni yote, wewe mwenyewe tafuta Roho wa Mungu, kuwa jazwa na Roho wa Mungu mpendwa, kwamba uweze kujua mahali ulipo ni je, ni sahihi? Ni sahihi. Yesu anahubiriwa, dhambi zinakemewa mpendwa. Watu wanaambiwa waache dhambi, wampokee Yesu Kristo aliye hai, au ni sehemu zile wanakwambia muje mcheze tu, kata viuno kwa Yesu, zungusha. Mashetani, mapepo, unamzungushia nani? Alikwambia mzungushe? Aliwaambia nini? Kusifu mpendwa, sio kuzungusha viuno kama maraya. Wengine mmevaa manguo matight, hata wengine mko mitandaoni, waimbaji wanaita wasanii, wasanii wa nyimbo za Injili, wasanii, na kweli ni wasanii, na mimi nakubaliana na ninyi asilimia zote, maana sio wahubiri, ni wasanii. Utaniambia ni sijasoma Kiswahili. Sikijui Kiswahili, wewe unakijua, lakini nakwambia wewe umesema ni msanii wa nyimbo za Injili. Kumbuka kuna injili fake. Injili fake inaanza na kwa yule anayesema. Hata wewe tukiona maraya, injili fake, injili fake. Maana wewe Yesu namtangaza, tunashindwa kumtambua. Maana neno la Mungu linatuambia lazima kila kitu tunachofanya, tunachosema, maneno na matendo vimtukuze yeye. Nguo unazovaa je, zinamtukuza Yesu? Unayosema, unayoyafanya, je, anatukuzwa yeye, Yesu Kristo aliye hai? Pendwa, sasa hizi injili ndo zimejaa katika dunia hii. Kumbuka ujumbe wa leo unasema pendwa, kwamba injili ya uongo ni kuhubiri kwa kutazama sura za watu na vyeo vyao, au ukipenda useme kuhubiri injili kwa kutazama sura za watu na kujali cheo cha mtu ni injili ya uongo. Injili ya uongo ndo hiyo, na tunaona siku hizi watumishi wengi wasomi kweli, wasomi sana, lakini wanakemea dhambi, na nyinyi ni watenda dhambi, wachafu, waongo, yaani mnanuka kweli, mnanuka. Makanisani mmerundikana hivi, ndio maana mnasifu eti mnamsifu Yesu Kristo, mnaangaliana mnacheka, hey, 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 hey. Hey. Huko ni kusifu. Unamsifu nani? Unamtizama yeye au mnatazamana ninyi hapa? Mnaabudu. Yaani kusifu kuna kucheza na kuzungusha viuno ni masaa karibia saa nzima. Kuabudu wanakuambia dakika 5, abudu dakika 5. Wapendwa, mnataka mnamhitaji Roho Mtakatifu, mjue kumwabudu yeye aliye hai. Shusha, mshushe uwepo wake mpaka mtu asiweze kusimama na kuhubiri Injili. Ndio tunataka kuona mambo kama haya yakitokea ndani ya makanisa, lakini usomi mwingi, usomi yaani mtu kusema mtubu dhambi, anaanza mifano, anapita Ulaya, anazunguka Afrika ya Kusini, mpaka anafika Kenya. Mizunguko ya nini mpendwa? Waambie watu live wazi, acheni dhambi, acheni uasherati, acheni uzinzi, acheni usengenyaji, acheni ushirikina, acheni uchawi. Naona wachawi wamo, wachawi wamo makanisa washi mpaka kwenye madhabahu ile. Wewe unaona watu wanasinzia sinzia hivi. Kwa nini kusifu? Kila mtu alikuwa anaruka kama shetani. Kwa nini kuabudu? Watu wanakaa, wanaamua kukaa, wengine wanafanya wanayotaka. Nani alikwambia kwamba kusifu hauwezi kukaa? Nani alikwambia? Je, unafanya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu au ni yule mtu anayeongoza? Anaambia simama, simama, ruka, ruka, fanya hivi, oh, zunguka, oh, angalia kushoto, kulia. Pendwa, sio gwaride za kidunia zile, sio gwaride za kidunia. Hatuko jeshini. Mtu tunaongozwa kuabudu, kusifu na kuabudu. Ongozwa na Roho wa Mungu. Kama utakaa uliofanyeje, mpendwa, Hakuna kuambia fanya moja mitatu, hapana. Haya mnayofundishwa na wanadamu. Shida nimesomea kusifu na kuabudu. Alikwambia nani? Mambo ya kiroho fundishwa na mwanadamu. Aliyekufundisha alikufundisha kwa roho, alikusomea vitabu fulani fulani. Pendwa, kumbuka nimekuletea ujumbe unaosema kwamba injili ya uongo ni kuhubiri kwa kutazama sura za watu na vyeo vyao. Hiyo injili ni kifo, mpendwa, na tunaziona siku za leo na ndoa za leo zinazoendelea pia. Tusome hapa, maana usije ukasema hayo ni maneno yako wewe, maneno yangu mimi na nafuata nyayo za Yesu Kristo, na ndio mfano wangu. Sio Mtume Paulo, sio Petro, sio Mathayo, sio na Yesu Kristo. Maana hata wanafunzi aliwaambia watengeneze watu kwa wafuasi wa nani? Wa kwake, wanafunzi wa Yesu Kristo. Hajawaambia wafanye wao wanafunzi wao. Mnafanyaje leo? Watu mnawabadilisha kwa wanafunzi wenu. Tusome mpendwa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo au Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 22. Tunasoma hapa kuanzia mstari wa 15 hapa. Na hawa ni Mafarisayo. Hawa nimekuambia mwanzoni mpendwa, walikuwa wanapenda kumtegatega Yesu Kristo. Na hapa tusome sasa Mathayo 22:15, tunaishia pale 22. Hapa inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi. Kwa hiyo walikaa pamoja wakashauriana, unaona, wakafanya shauri, wakataka sasa waende kumtega kwa maneno, kama nilivyokuambia pale wa kwamba walienda kumtega, wanamuuliza ipi amri iliyo kuu? Sasa na hapa wanafanya vile vile, wanashauriana wamtege kwa maneno. Sasa hapa wakaenda wakatuma nini? Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema hapa wale wanafunzi sasa na Maherodi wameenda wakasema, Mwalimu, twajua. Unisikilize vizuri mpendwa, nasoma. Wakawatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, wanamwambia Yesu, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Wanamwambia nani? Yesu, u mtu wa kweli. Lakini kujue wanafeki hawa watu, lakini wanamwambia so wameshafanya shauri waende kumtega. Twajua wewe u mtu wa kweli, yaani mtu anayeongea kweli na njia ya Mungu, njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Unaona, ni mtu wa kweli. Njia ya Mungu anafanyaje? Anaifundisha katika kweli. Wanamwambia huu ndio utumishi wako, utumishi wa kweli ambao sio wa uongo, wao ambao na zubaa zubaa. Utumishi wa kweli ndio huu. Wanamwambia Yesu mwalimu, wanamwita mwalimu, sio hao walimu wenu wao mnaowaita na kuwaheshimu sana. Hao wanahubiri, lakini wanawahubiria vitabu walivyosoma vingine tofauti na hiki. Hili neno la Mungu. Au ndio maana wanaenda vipengele na vipengele, kama wanakupa proof, yani wamefanya research. Kwa hiyo ukimwambia anaenda kule na kuletea, anaenda kule na kuletea. Pendwa, neno la Mungu kama umeongozwa na Roho Mtakatifu, hata ukisikia neno la Mungu ukiamba Yesu ni Bwana wa mabwana, wewe utaamini na kwenda. Hiyo ndio imani. Hawendi lazima nione imeandikwa wapi, nasemaje? Yesu anaokoa. Hasa anamwambia hapa, mpendwa, twende sambamba taratibu, muelewe neno la Mungu inasemaje. Sio tunaambia huyu huyu, watu wanapo waonyesha mnaanza kurupuka rupuka kama wajinga, wajinga, watu ambao hamna akili.
Mnazo za kidunia, lakini za kimungu hamna. Na huyo ndio ujinga uliopitiliza, ujinga unaozidi ujinga wote ni kutojua mapenzi ya Mungu. Mnajua mapenzi ya wanadamu. Kazi ni kwenu, wanawaambia hii ndo dressing code ya kwetu, yani hii ndio nani yetu ya kuvaa, mavazi ya kikazi ni haya. Wanakwambia vaa nusu uchi, tumatako weka nje, mbwa mbwa, useme nimekutukana. Yani haya mwanadamu mnafuatisha. Kwa Mungu ndio kila mtu anakuja na tafsiri zake, yani na mawazo yake na elimu zake alizofundishwa na mwanadamu kwa Mungu, lakini kule hamusemi. Akishasema mwanadamu mnasikiliza. Sasa wanamwambia kwamba wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, na kila mtumishi mtu wewe unayenisikiliza pendwa, hapa mimi sio kwamba nahubiria watu ambao hawajaokoka tu, na ninyi mliookoka, maana uokolewa wenu ni wa kipagani, ni wa kipagani. Hata wahubiri wenzangu, watumishi wenzangu, mnajua wazi, mnajua wazi hili na kuhusu. Maana anamwambia ni mtu mtu wewe ni mtu wa kweli, u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Tuendelee kusoma katika kweli, wala haujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Amesema nini mpendwa? Amesema nini? Oh, ni rais wa Marekani. Oh, ni waziri mkuu wa Uingereza. Oh, ni rais wa Urusi. Msiseme ya serikali, msiingilie. Alikwambia nani? Sio kuingilia. Pendwa, kuwa rais haisemi wewe sio mwanadamu, wewe ni mwananchi na watu ndio hamjui. Kuwa waziri mkuu ni mwananchi kama sisi, kuwa mbunge ni kama sisi. Kwa Mungu pendwa, kuwa rais haikuweki juu ya neno hili. Wanamwambia Yesu, kumbuka hawa ni wa kidunia, wasomi. Wanaposema hawa Mafarisayo hapa unaposoma mpendwa, nasema Mafarisayo wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Hawa sio watu wa kawaida, sio watu wa chini, walikuwa ni watu wakubwa katika mambo ya kielimu na kiakili, lakini za kidunia, sio za kimungu, wajinga na wapumbavu pia. Maana walikaa chini wakafanya shauri ya kumtega, shauri ya kijinga na kipumbavu. Yaani yeye, wewe ni kama wewe waanza kumuuliza Mungu, wewe kama ungekuwa Mungu ungekuwa umeshaniponya. Na wao vile vile, yani kwa kuwa hajasoma wanamuona yeye, watamtega, wamuweze, wamfanikishe, wamnase kwenye mtego. Ndio wakaenda, na ninyi ndio mlivyo, ndio mlivyo wapendwa. Wakaenda wakawatuma, anasema hapa Paulo, sio maneno yangu, akasema wakafanyaje? Wakatuma kwake wanafunzi pamoja na Maherodi, wakasema wanafunzi pamoja na Maherodi walitumwa. Kwa inaonekana wale wakubwa tu walituma wale, wanaogopa. Na ninyi sasa siku hizi mnafanya hivi, wale watu walioko juu yenu mnaita walimu wenu wa neno, wachungaji wenu, maaskofu zenu, mabishop, mapriests, mapapa na manani na sijui ni manani, mnafahamu wewe, yani wale watu wako kule. Kwa hiyo mtu mdogo akianza hata kuhubiri neno, wanawatuma ninyi, hata hawajawatuma wamewazalisha ninyi, ndio mnaanza kuropoka ropoka. Wewe unafanyaje? Wewe kwa nini unamsema huyo? Lakini hapa wanamwambia wale watu, japo wameenda kumtega, wanamwambia wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala haujali cheo cha mtu awaye yote, awaye yote. Yesu alikuwa anajali cheo cha nani? Yesu alikuwa anasema yule ni waziri mkuu, sisemi. Alikuwa anasema kwamba yule ni Herodi mbaya.
Unadhani kwamba kulikuwa na au unafikiri kwamba siku hizi tuna viongozi ambao ni wakatili kama Maherode? Ndio maana hapa unaona alikuwa na Maherode. Maherode pia walikuwepo. Wale na wao wakaenda. Wakaenda. Hasa hapa anamwambia, yani yeye hajali cheo cha mtu yeyote awai. Anasema tu ni wa serikali. Hata wale wa kikanisa ambao walikuwa ni wa dini kama ninyi, hawa walimu wenu wa neno wa kidini sana, wameshikilia mifumo yao na misimamo yao kwamba wao hawaonywi, wao hawakosei. Wanaohubiri mnaona kama ndio ya kweli. Je, wanafanya haya ya Yesu? Angalia wanapofundisha, hawahubiri dhambi, hawafundishi kama nilivyosema, yani mpaka apite anataka kwenda Uganda, yani anachukua ndege kwanza. Hapa ni maelezo anayotoa. Anachukua ndege anaruka mpaka Ulaya, anatoka Ulaya anapita anaenda mpaka Canada, anatoka Canada anaenda Afrika ya Kusini, anatoka Afrika ya Kusini anakuja Tanzania, anatoka Tanzania ndo anaingia Uganda. Sasa huyo anakemea dhambi kwa mfumo huo huo. Yaani watu msijua si wakwaze. Ana wasomi wengi ndani ya kanisa, wenye vyeo vya serikali. Waziri mkuu anasali kwenye kanisa lako, hautaki wakwaza. Injili za ucheshi, mizaha mizaha. Pendwa, dunia hii itapeleka motoni wote wote, na hasa ninyi. Oh, acha kumsema yule ni mtu wangu na ni mtu namheshimu sana. Unamheshimu nani? Mjinga, mjinga. Hizi mentality brainwash. Na mheshimu mtumishi anayeropokaropoka kwa midomo, amejichumia mali, ana mapesa, watu wanakufa na njaa, anakuja kuwafundisha jinsi ya kutoa. Watu wanaoteseka ni wangapi? Mbona ni wale wale anawaambia watoe? Ana upendo gani? Ana upendo gani? Mbona na amri kuu ya pili inasema kumpenda jirani yako kama wewe mwenyewe. Hawa watu wanaofundisha hayo, mbona hawasaidii? Mbona hawatendi mema? Mbona hawagawi vile vitu walivyo navyo, wanawagawia wengine? Tunaambia hawa watu sio watumishi. Mbona hawana hata watoto yatima wanaowatunza? Mbona hawana? Mbona hawa madini na madhehebu hayana vituo vya kulea watoto yatima wakafundisha angalau neno la Mungu? Maana kazi tuliyoitiwa sio kulea wale ambao wameshamjua Yesu Kristo, hapana, kuwaleta mamilioni sio kuwaleta wale ambao walishafika. Utamletaje alishafika? Ndio nimekuambia dhambi imo makanisani. Yaani mtu ameshampokea Yesu Kristo, wale wale ndio wanaendelea kuwahubiria. Ndio maana naona sasa injili za kutubu dhambi imeshafanyaje? Hazipo tena. Maana yeye anaamini hawa tayari wameshamjua Yesu Kristo, lakini ndio malaya, lakini ndio wachawi, lakini ndio washirikina. Hata mchungaji wenu mzee wa kanisa wako madhabahuni pale. Usiseme washirati kwenye makwaya, tumabinti tunavaa nguo zimechonga. Pendwa, nasema hivi, kama Yesu hujampokea ukamjua kweli, haya ninayosema utasema kwamba oh, mimi ni wa kizamani. Mpendwa, mimi sio mzee, sio mzee, sio mzee, na sipo hapa kutafuta utoaji wako. Pendwa, siko hapa kuhubiria maji ya upako, na siyauzi mimi, siuzi. Na kama nitakufa bila kuuza maji ya upako, vitambaa vya upako, shetani na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Haya maji ni ya shetani. Uwe nani? Wanajiita majina makubwa, hawahubiri injili, hawahubiri au hawaifundishi au njia ya Mungu hawaifundishi katika kweli. Wanaangalia vyeo vya watu. Angalia makanisa ya manabii zenu, wanaenda mpaka wabunge, wanaenda. Mnadhani wabunge ni watu wakubwa sana wenye heshima? Alikwambia nani? Mwenye heshima ni mmoja tu, Mungu aliye hai. Mbunge ni mwanadamu takataka, waziri mkuu takataka, oh, askofu takataka, vumbi. Oh, askofu amesoma vumbi.
Awe papa, vumbi. Rais wa nchi fulani ya Marekani, vumbi. Rais wa Urusi, vumbi. Vyote mpendwa, kwa Yesu sisi sote ni vumbi. Oh, mimi ni mzuri, oh, nani ni sura yangu, ona maumbile yangu, sijui ni nini shape yangu, taka taka, vumbi. Yesu Kristo, injili nayo hubiri mpendwa, siangalii machoni na kuona, lakini sikuoni katika, hauna utukufu wa Mungu, sikuoni ukiwa katika utukufu wa Mungu. Sasa nikaje nikae nianze kuhubiria, oh, wapendwa, Mungu anawapenda sana, muendelee kuwa waaminifu kama mlivyo, mtoe mzidi pepo hilo, pepo hilo. Kuwa mwaminifu ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako na ufahamu wako wote, na kwa nguvu zako zote. Acheni haya mambo mengine, acheni. Sasa anamwambia Yesu kwamba yeye anapofundisha hajali cheo cha mtu awaye yote yote, akasema na hatazami sura ya mtu yeyote. Ni neno sura za watu, za watu ndio wanasema, wanamwambia Yesu Kristo hapa pendwa, anasema wakamtega. Sasa mtego wao ulikuwa ni huo, basi utuambie, waonaje? Ni halali kumupa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii ni ya nani? Anawaambia. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mulipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao, wakaenda zao. Mpendwa, wanamtega. Tuambie, tuambie sasa, au wasemaje sasa, au waonaje? Tuambie, tuambie, je, ni halali kulipa kodi? Wakamwambia ni halali au ni haramu? Wengine madini mengine yanakwambia oh, wale ni haramu, ni makafiri, go nenda muwaue. Dini zingine zinafundishaga hivyo, makafiri mkawaue, mnaenda mbinguni kwa shetani, pepo wachafu, jehanamu, jehanamu ninyi. Sasa wanamwendea ni halali, unahalalisha kwamba kulipa kodi ni halali. Kaambia nyewe waovu, mna uovu ninyi, na nyinyi mnakuwa hivyo hivyo. Akaambia niletee ile fedha. Wakampa dinari ile, akawambia, nauliza swali, anauliza swali, anawauliza, naambia hapa mnaona sura ya nani hapa na anwani ni ya nani hapa? Ya Kaisari. Mmeona anwani ya mbinguni hapa kwenye pesa? Mmeona anwani ya mbinguni? Mmeona sura, mmeona nani ya Mungu? Kuna sura ya Mungu hapa kwenye hii? Anawauliza, wakasema hapana, tunaona ni vya Kaisari. Kaambia wajinga, wajinga. Kasema vya Kaisari kule kule, ya Mungu kwa Mungu. Leo watumishi wako wanakwambia nini? Pesa pelekeni, ni hazina yako unaweka mbinguni. Pesa, fedha unaweka mbinguni ile. Kwa hiyo mbingu ya nani? Ya shetani. Ina sura ya nani? Sura ya nani? Image ya nani ile? Na anwani ya nani? Inasema kuna pesa ushaiona katika dunia hii ambayo inasema ni ya kutoka mbinguni. Uliona wapi mpendwa? Uliona wapi? Sasa akawaambia hivyo, na alivyowajibu hivyo kwamba ya Kaisari huko huko, ya Mungu huko huko. Watumishi wengi siku za leo Hamujui hata kutofautisha Mungu ni yapi. Leo pesa imeshaonekana ni kitu cha Mungu zaidi kuliko vitu vyote vyote. Unaniangalia unasema wewe unataka watoto tusibarikiwe. Watoto tusibarikiwe, eti ndio mnaniambia? Hamjui, hamjui. Yesu Kristo angekuwa ni nani wenu, angekuwa ni nabii wenu au mchungaji wenu, askofu wenu, angesemaje? Angeweza kusema ya, mpeni yule na sisi lazima mlete. Mpeni Kaisari mpe, lakini na sisi ya kwetu ije hapa. Pendwa, sasa hapa walipoenda mwanzoni wakamwambia hivi, wanajua wazi, wanajua yeye Yesu Kristo, Yesu Kristo haangalii cheo ulicho nacho. Je, huyu ni waziri mkuu? Oh, huyu ni mhubiri maarufu sana. Alianza kuhubiri miaka ya 64 huko, miaka ya 55 huko. Pendwa, Yesu alikuwa haangalii hayo, maana yeye alikuwa anaona ya ndani. Lakini ninyi watoto wa mababa zenu wa kiroho hao mnawajua wenyewe, na mamama zenu wa kiroho hao mnaona ya nje, ya kiroho hamuyaoni. Maana utawezaje kuona ya kiroho aliyekufundisha yuko kimwili sana? Utawezaje? Na ndio maana hawa watu mtu akiwasonga kidole, mnalipuka, mnaanza kuwa defend, kuwalinda. Oh, usimseme, oh, usifanyeje, oh, usifanyeje, usifanyeje, acha yule ni mtu mkubwa, hata unamkosea adabu. Alikwambia nani? Hapa hawa anasema walikuwa ni wanafunzi na Maherodi, wametumwa na Mafarisayo. Mafarisayo wamewatuma wanafunzi wao na Maherodi walikuwemo, wakaenda kumuuliza, wanamwambia hivi Yesu Kristo, sasa wewe mtumishi, watu wanakwambiaje? Wewe ni yule nikisema nikiwatukana hawa, nikisema lugha ngumu, wata sadaka haziji. Wengine wanahubiri injili za baraka tu. Watakwambia injili yao inalipa injili. Na hao tukiwasema au mtu akisema kwamba hizi injili sio sahihi, mnaona wewe unamkosea adabu. Yule ni mtu maarufu, anajulikana sana, amehubiri nchi nyingi sana. Pendwa, Yesu hajali. Mimi sihubiri injili yangu, ningehubiri ya kwangu, ningeangalia cheo chako mpendwa, maana labda umesoma sana zaidi ya mimi au una cheo kikubwa serikalini zaidi ya mimi, lakini sasa aliye ndani yangu mimi ni mkuu kuliko wewe. Ndio maana sikuangalia usoni, nakwambia acha ujinga, acha dhambi zako. Acheni, acheni, tengenezeni maisha yenu. Acheni kwa wajinga wanaofuata maji ya upako, vitambaa, sijui nini, kubarikiwa na kutoa mambo ya ajabu ajabu. Mpendwa, acheni kuyaiga ya ulimwengu mpaka yameingizwa makanisani, mitindo ya ajabu ajabu ya kusifu Mungu. Watu waanza kuleta mitindo ya ajabu. Hizi mambo ya majini majini haya ya kishetani, kipepo kipepo. Wewe unaona kama ushawahi kuona mtu aliyepagana mapepo anakuwa anafanya hizi movement. Sasa ndio mnatuletea makanisani. Wapiga muziki wa kidunia wanakuwa na staili za hivi. Wasa, na watu tunamwimbia Mungu tunamfanyia hivi. Alikwambia Mungu wewe unafanya hivi? Alikwambia hayo hayo, alikufundisha Roho wa Mungu? Utaniambia wewe you are too much. Yaani wewe umepitiliza katika mambo ya kiroho. Ndio hivyo shetani anafanya hivyo hivyo. Ndio maana hata ukigusa mavazi yenu mnaona wewe you are too much. Kwa hiyo tuvae kama wazee tuone. Pendwa, unaweza kuvaa, una utukufu wa Mungu mpendwa. Haya mengine ni hasara mnayojiletea kwenye maisha yenu, hasara ya kiroho, maana huo ni kugarariza hao kupingana na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaongea kwa sauti ya unyenyekevu ya upole, na wewe ukisharindima anakaa kimya, anakaa kimya. Mwenye hasara ni nani? Roho wa Mungu au ni wewe? Wewe ninyi mnaoangalia vyeo vya watu, vyeo, yule ana serikali, msiseme Alikwambia nani? Alikuwa hiyo ni njia ya shetani anayekupa kutafsiri neno kwamba serikali, dini na serikali haviingiliani. Pendwa, haviingiliani kwamba serikali haifanyi mambo katika hali ya kiroho na serikali haitambui ya kiroho. Na nakwambia serikali haiji kuvuruga makanisa huko. Nani alikwambia hivyo? Wa serikali hawaingii makanisani mwenu. Wale viongozi wa serikali hawasali ndani ya makanisa hayo. Sasa serikali ni nini? Dini ni nini? Serikali ni nini na dini ni nini? Utaniambia oh, wewe hujasoma ukafikia huko juu. Na kuuliza kama huyu mtu ambaye ni wa serikali, waziri mkuu, anasali kwenye dini yako, halafu yeye ndio serikali, si ndio anaongoza? Sasa wapendwa, shetani sio binamu yenu. Ndio maana nakwambia hawa watu hawa bado ni wanadamu, japo wako serikalini. Sasa lazima tukemee wote, hatuangalii kumpendwa njia ya Mungu, kuhubiri njia ya Mungu au kuifundisha njia ya Mungu katika kweli, sio kuangalia sura ya mtu. Hiyo ni mzuri, niseme kama amevaa kama mzinzi, nguo amevaa zimempendeza, nisiseme. Unaachaje? Wanaenda motoni hawa watu, wanaenda. Wapendwa, Mungu huyu nayekuhubiria sio mawazo yako hayo, mawazo hayo. Hakuna kitu rahisi kama kumjua Yesu Kristo. Pindi wewe utaacha Roho wa Mungu akuongoze, lakini sio kiburi chako. Wengine hata wahubiri wengine viburi walivyo navyo pesa pesa. Hapa Yesu akawaambia, wamemletea ile dinari, akawaambia sura ya nani? Angalia sasa, wengi wa leo watumishi wanakwambia msipotoa kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele. Huo ni uongo, uongo, uongo huo mpendwa. Nani alikwambia Mungu hajashindwa kamwe? Sasa wewe ni Mungu yeye anasema ni muweza wa yote, muweza wa yote, Mungu mwenye vyote, mwenye mamlaka yote. Sasa unaambiaje watu kwamba asipotoa hawezi kuja? Alisema hata watu mkijifanyia pumbavu na wajinga, mkikataa kumwabudu ataweka uzima ndani ya mawe, na yale mawe atamwabudu yeye, atamtukuza yeye, yeye. Sasa hapa watu vyeo, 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 yule hao ni mzee, sio anafanyaje? Usiseme hivyo, usimuite mbweha, usimuite pendwa. Ndugu, Yesu Kristo na wale watu wa kizazi kile, makina Herode, hata ukiangalia katika wanafunzi wake aliowachagua, wengi wao naona mimi sijafanya research mpendwa, lakini walikuwa wengi wao walikuwa na umri zaidi yake. Alikuwa anawaangalia umri walio nao? Hapana. Sasa na wewe una Yesu ndani yako, utumishi unaofanya haufanyi wewe. Wewe kwa kiwewe, wewe umri wako ni mdogo, lakini Yesu aliye ndani yako ni yule yule, habadiliki. Sasa mambo ya heshima, heshima mpendwa, sio kivile wewe unavyoelewa. Wewe unatafsiri neno la Mungu kwa mawazo ya mwanadamu, mawazo ndio maana unaona watumishi wengi wataikosa mbingu kwa sababu wanatenda dhambi, wanahubiri injili ya upotofu, wanakuwa ni madaraja ya watu kumjua Yesu Kristo. Na hao hao wanaowadharisha ndio wanakuwa wa kwanza kuwalinda wanapoonywa. Onywa pendwa, mtu haji kwa sababu ana nia mbaya. Maana hawezi kuamka pale unaanza kuhubiri injili sio na msimamo. Hapana, kama umejichagua wewe mwenyewe. Ndio maana ukiona mtu anakuambia oh, kuhubiri lazima uende theolojia. Kama hujaenda theolojia huwezi kuhubiri injili sahihi. Mwambie yule ni pepo. Mwambie yule hajui maana ya wokovu ni nini. Mwambie yule hajui utumishi katika ufalme wa Mungu unakuwaje? Maana Yesu Kristo yeye mwenyewe, Yesu Kristo hajasoma. Hata wakina Paulo wale elimu zao za kidunia Walikuja kusema mambo yote ya dunia haya ni mavi, ambapo na mimi nakwambia siku ya leo ni mavi. Elimu ulionayo utasema wewe acha sasa, unataka watu wasisome. Sijasema hivyo mpendwa, mpendwa, sijakwambia hivyo. Soma, lakini ile elimu isije juu ya hekima za kimungu unazozipata katika njia ya Roho wa Mungu. Mpendwa, hapana, haiwezekani, haiwezekani. Ukishafanya vile unachafua, unachafua mpendwa, unachafua. Hasa watu kwa mnasema vyeo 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 vyeo. Kwa Yesu, kwa Yesu hapa, kwa Yesu Kristo aliye hai ninayemhubiri katika siku ya leo mpendwa. Mimi sihubiri yale ambayo nafikiria mwenyewe niseme nini, nifanyeje, oh, nikae chini naanza kuandika ma notes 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 notes. Hapana ndugu, namwambia Mungu, wewe sema. Sataka nifundishe, nihubiri. Ataka Mungu ndiye alisema hubiri. Mwambia Yesu Kristo, kupitia Roho wako ongea na hao watu. Sasa hili neno hili limewajia wapendwa, injili ya uongo. Injili ya uongo ni kuhubiri kwa kutazama, kwa kutazama vyeo vya watu walionao makanisani au sura na sura zao na sura zao. Naangalia sura ya mtu, hey, looking beautiful. Kwa hiyo nisikwaze, oh, ni waziri mkuu, nisiseme kwamba ni watenda dhambi. Alikwambia ni mwanadamu, ni zero zero, akikaa pale pendwa. Ndio maana makanisa leo mimi nashangaa, kanisani patakiwa pawe ni sehemu takatifu, yani hata mtu akiingia na dhambi, yeye mwenyewe lazima aende apige magoti mbele aseme nisamehe. Angalia kwenye taifa lako, wafanyakazi wote wanaosali pale ni wala rushwa wote wote, ni watumishi, wanatesa watu, wanawatukana watu, lakini wanakuja kanisani pale, hautaki kuwakwaza. Makanisa leo, makanisa leo, yani hawa watu ndio mimi nashangaa, baada ya kwenda kumwonyesha Yesu kazini kwao, badala yake wanamwonyesha shetani, wanamtukuza shetani. Mtu na vitisho kazini anaonyesha watu kwamba hey, wewe nina cheo, niko juu yako, nitakunyanyasa. Unyanyasaji! Na hao ni walokole. Walokole mlionao makanisani ni mawaziri mkuu, oh, wabunge, madiwani, hata wengine maaskofu zenu, hao wananyanyasa, wanawanyanyasa ninyi wenyewe, ninyi wenyewe, ninyi wenyewe. Yeah. Ndio mnasema hawa ni watumishi wa muda mrefu. Kwa hiyo usiseme wamemtumikia Mungu kwa muda mrefu. Acha, usiseme. Naambia wapendwa, hawa watu walimwambia Yesu Kristo kwamba ni mtu wa kweli. Kwa hiyo na wewe mtumishi, popote pale ulipo, na wewe ndugu ambaye umeshampokea Yesu Kristo, lazima uwe mtu wa kweli. Unaweza kuwa usifundishe, lakini sema kweli mambo ya Mungu yote. Na mambo ya Mungu mpendwa, sio kwamba nikufundisha tu, hata unayosema, mwenendo wako, tabia zako, kusema kwako, kuongea kwako, sema afundishe katika kweli njia ya Mungu. Hatufundishi njia ya Mungu kwa kwenda zigizag, yani mpaka upite huku mpaka yani kwa wafu. Pendwa, hiyo ni pepo ya chafu, pepo ya uchafu mpendwa. Hata wewe mtumishi wa miaka mingapi, nakwambia acha kuhubiri injili ya uongo, injili ya uongo. Na wewe ni mmoja kati ya watu wanaoeneza uongo. Injili sio ya kweli, njia ya kweli. Maana njia ya kweli lazima wewe mtu wa kweli, wewe unasimamia kweli. Kweli maana yake ni nini? Ndugu yako anateseka na hangaika, serikali zenu zimekuwa mapepo na majini, wanaambia msiseme, ukisema tunawajia. Alikwambia nani? Na ndio maana wale watu wa manabii na mitume wa zamani waliteswa, walifungwa, walikatwa vichwa akina Stefano. Kwa nini?
Pendwa, walikuwa wakubali uovu wa serikali, walikuwa wakubali wa msemo kwamba dini ya serikali havifanyi kazi pamoja. Kwa hiyo dini isiseme chochote kuhusu serikali. Alikwambia nani? Sasa kama anasema hivyo, waambie, maana Yesu wa dini, serikali ifanye kazi vyao. Wa dini wote wanaohudhuria kanisani wasipige kura wala wasihusike kwenye mambo ya vyama. Kampeni zinapofanywa, watu, mtu anayemwamini Yesu Kristo asiende. Si dini, si dini mpendwa, si dini. Dini ndio hiyo, kama unatangaza udini. Lakini sisi siku ya leo hatutangazi dini, tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Yesu ni wa wote wote, na ndio maana haijalishi wewe uko serikalini, wewe ni serikali. Serikali ni nini mpendwa? Serikali ni watu, watu wale wale walioko makanisani. Sasa huu mtego wa shetani, watumishi wa Mungu lazima muamke, lakini watumishi wenu mnaowaita walimu, maaskofu, sijui manani, hawa ndio wamekaa kimya, yaani ni kama sijui niwaite nani, kwani wanajifanya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Hawa wachungaji wenu na manabii zenu hawakemei uovu. Lazima wakemee, waambie serikali, acheni uovu, maana serikali ni watu. Serikali sio majumba, ni watu. Hasa watu gani? Sio Wakristo, sio wanaomwamini Yesu Kristo. Na sisi hatuhubiri udini. Udini ni Uislamu, udini ni Upentekoste, udini ni Uprotestanti, udini ni unini. Pendwa, Yesu Kristo sio udini, sio dini. Ndio maana nawaita wote wote, mama, watu wa matabaka yote na kabila zote katika dunia hii, anawaita Yesu Kristo, muje kwake, njooni kwangu, njooni kwangu. Hajasema wa dini fulani, njooni kwangu tu, wengine kani. Huo ndio udini, kama wale wanavyosema nenda mkawe wa Kristo ndio mnaenda mbinguni. Huo ni udini, udini wa kipepo, wa kipepo. Ni makafiri, mashetani ninyi watu. Dini za hivyo ni mashetani, mashetani wanatawaliwa na nguvu za kishetani wa pepo. Maana kwa Yesu, Yesu hasemi kwamba chagua watu fulani, hapana. Ndio maana leo unaona Muislamu anampokea Yesu Kristo, anakuwa Mkristo, sio Mpentekoste. Mkristo ni mtu ameamua kukaa ndani ya Yesu na Yesu amekaa ndani yake. Haimaanishi wewe ni wa dini gani. Unafuta yale ya udini, unaanza kuhubiri njia ya Mungu au kuisema kweli, na njia ya Mungu unaifundisha katika kweli. Hey, wengine dini zenu zinahubiri uongo, zinafundisha mafundisho ya uongo, ya uongo, lakini bado mko pale pale mnasikiliza na mnafurahi na mnakubali, mnakubali. Dini zenu ndio hizo, dini zenu ndio za hivyo, mnakubali, mmeridhika kabisa, nasema ni sawa, twende kwa Wakristo. Unapoona hii vita ya Israeli na hao Hamas, unafikiri ni nini? Ni nini? Sababu hii tunakuwa nakwambia mambo ya udini, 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 udini. Watu wanashindwa kumwamini Mungu wa kweli ambaye tunamjua kupitia Yesu Kristo, wanasimamia dini zao. Sisi nabii yetu alikwambia nani? Hakuna nabii mwenye mbingu. Hata wale wakina Paulo, wakina Ibrahimu, mnaosema Ibrahimu mtu nani, hawana mbingu. Vumbi wote, vumbi, vumbi. Aliye na mbingu ni mmoja, huyu Yesu Kristo, na ndio njia pekee ya uzima wa milele, njia ya uzima kweli na milele yote. Hakuna mtu awezaye kwenda mbinguni bila kupitia kwenye huu uzima na hii njia na hii kweli, hii kweli mpendwa. Sasa ndugu wapendwa mnaonisikiliza katika siku ya leo, kumbuka unasikiliza ufalme wa nuru na utakatifu mpendwa, sauti ya mtu aliye duniani kwamba iweni watakatifu na iweni nuru mpendwa, katika dunia hii ambayo imejaa giza, giza, giza limetanda mpendwa, lakini wewe kuweni nuru mpendwa. Wewe simama na uwe nuru, Na uangaze kama neno la Mungu linavyosema kwamba nuru pekee ndio inafanya kila kitu, inaweza kufanya kila kitu kikaonekana nuru. Lakini mkiwa giza hamwezi kuona chochote. Na ndio maana hizi dini zingine yani wako ndani ya giza. Kwa hiyo kuiona nuru haiwezekani, ni shida. Shida mambo ya nuru, anaona bado ni giza, giza, giza. Sasa mpendwa, naambia siku ya leo, sisi hatuhubiri kwa kuangalia vyeo vyenu, hatuhubiri kwa kujihubiri wenyewe. Maana ningejihubiri mwenyewe cheo chako na nizidi. Wewe umehubiri injili kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, je, lakini bado umesimama kweli au umeshayumba? Ndio maana sisi hatuji mpendwa kwa kujichagua na kujiita wenyewe. Hatujapata kibali cha mwanadamu kuja kuhubiri injili hii, hapana, bali tuna kibali cha Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu mpendwa. Maana wengine hatukujua kwamba siku hili tulikuwa tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, lakini kwa neema yake tupo sasa tukihubiri Yesu Kristo, na yeye aliye ndani yetu ni mkuu zaidi ya rais wenu, ni mkuu zaidi ya papa wenu, ni mkuu zaidi ya waskofu wenu, ni mkuu zaidi ya hao manabii wenu wa uongo, ni mkuu zaidi ya mitume wenu wa uongo, ni mkuu zaidi ya walimu wenu wa uongo mpendwa, na wengine wote na wachungaji wenu ni mkuu. Na ndio maana hatuangalii vyeo vyenu, tunakuja tunasema kweli na njia ya Mungu tunaifundisha katika kweli kweli, bila kuangalia cheo chako. Hatujali cheo cha mtu yeyote, cheo mchungaji, mwinjilisti, diakoni, sijui nani, waziri, mbunge, hapana. Tubuni dhambi zenu, kuweni watakatifu wapendwa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Anarudi muda sio mrefu, muda sio mrefu anarudi Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anarudi na muda ndio huo. Kwa hiyo tuache hizi injili za uongo za injili ambazo hazimtukuzi Yesu Kristo. Unakuwa unaangalia watu hivi, nikisema hivi kweli mchungaji atanifikiriaje? Au askofu atanifukuza kazi? Hapana mpendwa, hiyo sio injili ya kweli. Wewe hausemi kweli, njia ya Mungu haifundishi katika kweli, hauangalii. Maana wewe ungekuwa unaangalia unayatimiza mapenzi ya Mungu na sio ya mwanadamu, ya mwanadamu. Lakini watumishi wengi katika siku za leo wanafanya ya mwanadamu, hawafanyi ya Mungu, wanafanya ya mwanadamu. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba wafungue nyie ambao mmefungwa, mmekandamizwa na hizo mamlaka zenu, maaskofu zenu, manini zenu, maserikali zenu, kwamba mwachiliwe huru, muwe huru katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo muione nuru na muione kweli na muifundishe kweli na njia ya Mungu muifundishe katika kweli, bila kuangalia sura ya mtu, uso. Huyu ni mwanajeshi, ni amri kuu. Hapana, ni mwanadamu. Je, amri jeshi hafi? Rais hafi? Waziri mkuu hafi? Wote wanakufa. Toka mavumbini, rudi mavumbini. Hii ndio kweli ambayo haipingiki. Hautakiwi kwenda kutafuta research, maana wewe mwenyewe unajua ndugu zako, marafiki zako wangapi wameshapoteza maisha yao. Vumbi narudi vumbini, hakuna anayezuia. Ikifika muda ukifika, yani Mungu akishasema muda umefika, hakuna anayebadilisha. Haijalishi unaishi Marekani, wala hospitali bora au Ulaya hospitali bora, pendwa, muda umefika. Kwa heri ya kuonana. Nenda, nenda, tangulia. Wenyewe wanasema ametangulia mbele ya haki. Haki gani? Alimpokea Yesu Kristo, ana Yesu. Hiyo haki yake ni ya kwenu, ni ya kwenu. Ulitangulia mbele ya haki yake. Mwenye haki ni nani? Ni mmoja tu. Sasa yule ile haki ameenda kwa nani? We, kifa hauna Yesu, forget about hizo haki. Tayari kushoto huko, kushoto, kushoto, kulia hauendi. Sasa ndugu wapendwa mtazamaji na wewe msikilizaji, wewe unanifuatilia katika ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa, ninakusihi sana kuhubiri neno la Mungu hauendi na mawazo yako. Watu wameelimika sana, wale elimu za kidunia sana, Lakini napokuja neno la Mungu hapa, pendwa, hautumii hekima za kibinadamu. Lazima yeye aliye ndani yako aongee, na akisema yeye, mpendwa, hautaangalia vyeo vya watu. Hey, kama tunavyoona siku hizi watumishi wengi hao wanafufua wafu, wanarudisha wale wachukulia misukule, wafanyeje wafa, lakini wana kitu kimoja hiki kilichomleta Yesu Kristo wanakisahau watumishi wote wote na wengi, na kama sio wote, asilimia 99.9999 wanasahau kilichomleta Yesu Kristo ni nini. Pendwa, na kuuliza kilichomleta Yesu Kristo ni nini? Mbona tumekisahau? Amesema tuwalete mamilioni kwake, wawe wafuasi wake, wawe wanafunzi wake, wawe mitume wake, wakamtumikie yeye, sio mtumikie askofu. Anakupa kibali, anakupa cheti. Mtu anakwambia Yesu aliniita nimtumikie, kabidi niende theolojia. Oh, askofu akapitisha akanipa ruhusa, vyeti vya kwenda kuanzisha kanisa. Wapendwa, je, mnapoteza mwelekeo. Aliyekuchagua muulize yeye, mwambie nitumikeje, atakuonyesha. Hii ya kwenda kuanza kung'ana watu ni hatari, shida, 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 shida. Ndio maana nakwambia mpendwa, ninyi ndio mnaenda sasa katika hali hizo hizo. Yule ndiye mchungaji wangu mlezi, wewe alinilea, kwa hiyo usimseme, usifanye nini. Hatujihubiri sisi wenyewe, tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai. Tunahubiri kweli, tunahubiri njia ya Mungu katika kweli, pendwa, bila kuangalia sura yako. Una miaka 90, unamzidi aliye ndani yangu. Kama najihubiri mimi mwenyewe, unanizidi umri, lakini yule aliye ndani yangu mimi aliyenipa mamlaka haya, aliyenipa uwezo huo, pendwa, haumzidi wewe. Ndugu mtazamaji, wewe unanisikiliza hapa ulipo, labda uko Afrika, sehemu yoyote ulipo mpendwa, Amerika, Ulaya, Australia, Asia, sehemu yoyote ya dunia, nakwambia aliyenipa mamlaka haya, mamlaka hii ya kuihubiri na kuitangaza injili ya kweli, na niseme kweli na njia ya Mungu niifundishe katika kweli. Haangalii sura yako, cheo chako, sijui nini pendwa. Ndio maana nakwambia tubuni dhambi zenu katika siku ya leo, maana yeye anarudi na muda sio mrefu. Pendwa, wabarikiwa kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba tutakutana tena kwa mara nyingine hapa hapa katika mpendwa, ufalme wa nuru na utakatifu. Na hapa ni sauti ya mtu aliaye duniani, aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba tutaendelea kwa pamoja, maana wewe umeshakubali kuwa wa Yesu na sio wa dini tena. Barikiwa kwa kupokea maneno haya, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninakubariki sasa na hata milele. Amina.